Mechi ambayo ilikuwa inatajwa awali itapigwa kwenye dimba la Mkapa, lakini rasmi jana kauli katoka Young Africans kwamba mechi hii inaenda kuchezwa Chamazi. Sasa kumekuwa na maswali mengi ya hapa na pale kuhusiana na kwa nini mechi imepelekwa Chamazi, kwa nini watu walikuwa wameshajiandaa labda kwenda kwa Mkapa. Za kikachero kachero pia zinasemaje kwenye hili, kabla utuchokozee mada? Yawezekana ikawa kuna namna labda uwanja wa Taifa una marekebisho, au labda wamechungulia wameona hatuwezi kuujaza uwanja tukatia aibu twenzetu Chamazi. Yote yanawezekana, si ya kufikirika. Tena huko kwako nimepeleka mbali, mpo unasemaje? Huwezi kufikiria hivyo? Acha nipeleke kwa mtu mzima kwanza.
Haya, sawa.
Ya, mi siwezi kufikiria hivyo. Nadhani kuna taratibu ambazo labda uwanja hauwezi kuruhusu game kuchezwa. Yes, kwa hiyo nadhani kuna communication kati ya wamiliki wa uwanja na taasisi ya club ya Young Africans kwenye matumizi ya uwanja. Kuweza kushift ni kuchagua baada ya kukosa uwanja wao ambao ndio uwanja mama. Unajua katika utambulisho Young Africans anatambulishwa kwamba anatumia uwanja wa Mkapa. Sasa haumiliki ila anatumia kwa taratibu ambazo zinapaswa kuwepo, si ndivyo? Sasa sijui kwenye mawasiliano yao wamejibiwa nini kuhusiana na uwanja, lakini nafikiri first au kipaumbele ilikuwa ni kuomba kwanza pale, na kama hamna basi unatakiwa kutafuta plan B ambao huenda plan B ndio imewapeleka Chamazi.
Ya, jibu lilikuwa ni hilo.
Kwamba
Uwanja ulikuwa una ukarabati. Kwa hiyo wamelazimika kwenda Chamazi. Jibu rasmi.
lakini ukarabati hata ngao ya jamii imechezwa pale na uwanja ulikuwa unakarabatiwa bado. Kama kukarabati ilikuwa nakarabatiwa na ngoma imepigwa ngao ya jamii kaka.
Sasa kama utakumbuka maelezo ya ambaye kwa sasa ni katibu wa Wizara ya Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa, alitoa mpangilio wa mwaka namna ambavyo ule uwanja utakuwa unatumika sanjari na ukarabati ambao ulikuwa unaenda. Kuna miezi alitaja, na hiyo miezi ni pamoja na hiyo ya ngao ya jamii. Ni baada ya kuona kutakuwa kuna wawakilishi wa Tanzania kimataifa. Kwa hiyo walikuwa wanakimbiza ukarabati ili waweze kucheza kutokana na ukubwa wa michezo. Kwa hiyo ukarabati, kuna eneo la pitch ambao uko advanced, watu wanaanza kucheza. Lakini kuna ukarabati wa miundombinu wa majukwaa makubwa kama last time nilivyoenda, hata ile sehemu yetu tufanyiwa sehemu na kuna eneo mapaa yako wazi.
Ndio.
Aja, na ilikuwa eneo la VIP kabisa. Kwa ni majukwaa ya watu wakubwa pale. Lakini hata huku kwingineko kwenye miundombinu mingine ukarabati ulikuwa bado unaendelea. Kwa hiyo inawezekana wameona huku zaidi kuna shida, kwa hiyo wazuie kabla ya kwenda kwingine.
Suala hili ambalo la mchezo wa Young Africans kuhamishwa kutoka Mkapa na kupelekwa pale Chamazi. Yapo mengi ambayo yamezungumzwa, lakini kwenye hii taarifa kocha wa Vital'O ya Burundi wao sasa, kwa maana ya wao Vital'O, bwana Paris Sahabo, wamepokeaje sasa taarifa hizo, na pengine walikuwa wameshajiandaa kisaikolojia kuchezea kwa Mkapa wakiamini kuna hewa nyingi sana watarudisha goli 4 na zaidi, hatimaye wamerudishwa pale pale kwenye machinjio waliokula goli 4.
Ni Yanga ni bora, iko na wachezaji wenye naweza sema kama wako na experience kuzidi wangu. Na Yanga ni watu ukifanya ni mistake wanakufunga hapo hapo, wanakukosoa, yani wanakuonyesha kama umefanya kosa. Sasa kwa hiyo nawazia kama wajere mchezo wa kwanza walikuwa naoga na Yanga, lakini mchezo wa pili washaona kama ni Yanga ni kawaida tunaweza cheza hivi. Sasa tunaenda kujiamini, tuingie mu mchezo tucheze na sisi tuoneshe kama tunaweza. Sasa hivi nawazia kama hatuna tena hofu juu goli 4 kuzigomboa, siwezi sema kama ni tabu, lakini inawezekana, yote yanawezekana.
Mpira uko na ukweli wao, uko na ukweli wake. Tutacheza, ila wachezaji wote tumejiandalia mechi vizuri sana. Makosa tuliyofanya mechi iliyopita sidhani kama hivi tutarudia tena, kwa sababu makocha wanajitahidi, tunaongea, wanatuonesha makosa tulifanya hivi, ila kwenye game inayofuata game itakuwa nzuri kushinda ile tuliyocheza iliyopita. So, tunachojadili hivi, unaona sisi tuna wachezaji, baadhi ya wachezaji ni wengi ambao ndo wanaanza kwenye haya mashindano makubwa. Tunachoongea ni kama hivi sasa, unaona wachezaji wote ile mechi ni kama vile imewafungua, imewatoa uoga. Na ndio maana nasema hivi kila mchezaji yote yupo tayari kujitolea damu, kujitolea maji ili mechi tuone kama sisi tutashinda hiyo mechi.
Haya, jambo ndio hilo, na ukiwasikiliza Vital'O na wao pia wanajipanga kwa nafasi yao ili waweze kufanikiwa katika mechi hii ya marejeano. Ila kwangu mimi, kabla wachambuzi hamjanisaidia, naona kama shughuli imeshamalizika.
Shughuli Vitalo kufunga goli 4 anatakiwa ashinde 5 kwa Yanga hii.
Shughuli ya Vitalo. Inawezekana. Kwenye mpira inatokea, lakini sio kwa Vitalo hii ambayo tumeiona.
Yani Vitalo.
Yaani hivi Vitalo ifunge Yanga goli 5.
Yeye nasema sioni kama hilo linawezekana.
Labda afanye vita kama jina lao eti.
Yani Vitalo anasema yani kwa Vitalo wamezimia.
Huyo anatafuta maneno. Unataka mtu avue tena miwani.
Sikiliza, ameshaanza kwa Vitalo.
Hapana, hapana. Vitalo wamezimia afu ameishiwa maji.
Afu mwenyekiti, nadhani unanionea. Naomba nitoke tu.
Utoke uende wapi?
No, unanionea sana.
Hiyo jamaa.
Mkongwe, tuliza boli hapo.
Umemsikia Mkalaboko?
No, unanionea sana.
Mimi nimemaliza, ni Vitalo wamezimia afu ameishiwa maji.
Sasa unanionea sana.
Sasa yani unazimia afu unaishiwaje maji?
Ameishiwa maji yeye.
Sasa unamkaje? Maji si ndio kukuamsha.
Alafu na drip huwezi kuwekewa. Umezimia afu umeishiwa maji. Drip aliwekwa. Pressure iko vipi?
Na hakuna taa la kumwagiwa, kusema uzinduke.
Unafanyaje?
Sasa nitaruhusiwa kuvua miwani, siruhusiwi?
Abisai, Vitalo wana kazi kubwa sana ya kufanya.
Nikiweka zile asilimia za surprise ya mpira pembeni, nizungumze tu kama tathmini ya kawaida.
Yeah. Kawaida.
Naweza nikatumia neno haliwezekani wa kushinda 5. Hiyo ni nje ya kutumia tu tathmini ya mpira.
Tathmini ya football.
Si ndio? Naweza kusema moja kwa moja Vitalo kuifunga Yanga goli 5 iqualify, au sio tu goli 5 kwa mazingira yoyote, labda 4-4, labda sijui ende penalty. Yani sioni hayo mazingira kwa ubora ambao Yanga wameuonyesha hapo hapo, kwa mapungufu ambayo Vitalo wameonyesha. Uwanja kuwa wa Chamazi alafu Yanga kurudi tena pale pale ni sababu ya tatu. Kwenye moja ya kiwanja ambacho Yanga ametoa goli 5 nyingi msimu uliopita ni Chamazi, na Vitalo wanarejea tena pale pale. Kwa hiyo hapo bado tu sijatumia akili ya mpira yoyote ya kufanya tathmini ya ndani, kwa macho tu ya nje unaona mechi imeisha mkondo wa kwanza kama ambavyo wamesema. Sasa Yanga wamesema wanataka kufanya mchezo kama uzinduzi, wanataka kutuma statement ya Afrika. Sasa wakisema waje kwa nguvu zaidi, waweke tena full mziki, huenda 4 zikazidi. Kwa sababu Vitalo akifunga bao moja tu kwenye vichwa vya wachezaji ni kwamba they have to score 6 goals. Umeelewa? Sasa bao sijui umeelewa.
Mzigo unazidi kuwa mzito.
Kwa hiyo Yanga wakitaka kuimaliza haraka sana, wawahi tu kupata goli moja papa, wa control tempo, afu wacheze wakiwa comfortable, ambayo pia na yenyewe ni mbaya zaidi kwa Vitalo vile vile, kwa sababu mchezaji akiwa anacheza bila pressure na utulivu mkubwa ni rahisi kuonyesha kiwango chake kwa ukubwa.
Yaani hakuna sehemu salama kwa Vitalo.
Yes, kwa hiyo mechi yao walishaitupa tokea first round. Sasa hivi ndio ule msemo ambao mtaani tunasema kukamilisha ratiba. Vitalo ya Burundi inaenda kukamilisha ratiba kucheza dhidi ya Yanga kwenye second preliminary round.
Hatuwakosei heshima, lakini kwa hali ilivyo na kwa uwezo waliokuwa nao Yanga Afrika, hali ni mbaya.
Kwa uwezo walioonyesha, yeah, na ubora wa Yanga. Ngumu sana.
Naweza zikafika hata sita, naweza kapiga hata 6 hii kesho mechi ijayo.
Inaweza zikafika 6 hata zaidi.
Yes.
Na kwa sababu wanaweza
Kama kocha hatofanya rotation kubwa eh?
Oh.
lazima atafunga booster mpya.
Sasa itakuwa balaa.
Atawafungia booster.
Akifunga booster mpya ndio itakuwa dhahma tena.
Ghalika, sio dhahama, hii ghalika.
Lakini vice versa inaweza ikawa wakapunguza idadi ya goli pia, kwa maana ya kwamba wamezoea mazingira, uwanja uliowaadhibu bao 4 ni ule ule wanaorudi tena kujiuliza.
Ghalika.
Na katika kukaa Dar es Salaam kwa wiki zaidi toka ile game ya kwanza, kuna vitu ambavyo wanakuwa wamegain ambavyo vinaweza vikawasaidia kwenye mchezo.
No, hata Yanga wanaweza kaamua akasema hii game hatuwezi kutumia nguvu sana.
Tusitumie nguvu nyingi.
Yeah.
Of course.
Akasema anyway, let reserve nguvu, tu reserve nguvu zetu kwenye
Lakini
Si kama ile raundi ya kwanza walicheza Kigali,
mechi inayofuata. Basi.
uliona hata siku zile nafikiri.
walikuwa na Al Hilal ile Kigali, then wakaja kucheza mechi ya
Yeah.
Walishinda 2 kule.
Dar mbili kule kupambana.
Na anaweza hata asiweke hiyo nani, yani kikosi chenyewe,
Akaanza kama burudani.
Sasa Yanga kwa rotation alionayo ukisema
yani full booster.
Sasa rotation
aweke booster.
Kwani Yanga yote anaingia timu kubwa.
Ndio hiyo ninachosema.
Quality.
Mechi iliyopita
hiyo kwa rotation ya Yanga.
Sababu rotation ya Yanga haina nafuu.
Anatoka Abuya anaingia nani?
Kwa sababu anatoka mtu anaingia mtu.
Yaani sasa mtu anatoka kwenye msiba anaenda makaburini.
Vilio huko huko. Vilio tu.
Sasa hivi inabidi mwenyekiti afanye kazi ya
Haina nafuu.
Sasa
ziada kukucontrol wewe na maneno yako.
Mimi nasema Yanga unatoka kwenye msiba unaenda makaburini.
huyu ndo wa kutoka sasa. Huyu ndo wa kutoka sasa. Sio yule wa kuvaa miwani. Huyu sasa ndo anaenda nje.
Sawa. Kesho pia ni siku inshallah tutazungumza zaidi kuhusiana na mechi hizi ambazo zinaenda kupigwa weekend, na mambo ni mengi sana ambayo tutayaangalia kiufundi zaidi kuelekea katika mechi hizi.
Mimi sasa hivi sisemi.
Asante sana mwanamichezo ambaye umeendelea kutufuatilia.